إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah. Allah kwa hikma zake alituwekea ndani ya nafsi zetu haja ya kukimbia mbio kwa ajili ya kutafuta chakula na kinywaji ili kuyafanya maisha yawepo na tuendelee kudumu. Hivi vitu akavipandikiza kwetu. Vile vile Allah kwa hikma zake akaweka ndani yetu haja ya kuwa mwanamume anamhitaji mwanamke na mwanamke anamhitaji mwanamume, kila jinsi moja inamhitaji mwenzie ili taasisi ya familia iendelee kudumu, watu waweze kuzaliana, dunia iendelee mpaka hapo ilipopangiwa. Pia tunamshukuru Allah kwa hikma zake akaweka vile vile ndani yetu haja ya mtu kuwapanda daraja, kuthibitisha kuwa yupo, kumbukumbu zake zibakie, kutamani atajike. Haja hii pia ikawekwa ndani ya nafsi zetu ili kila mmoja athibitishe dhati yake na kumbukumbu zake. Haya ni maumbile yamepandikizwa, yapo kwetu, na dunia ilikuwa haiendi bila ya vitu hivi kuwepo. Na kikubwa kabisa akapandikiza kwetu matamanio. Haya matamanio haya yaliyopandikizwa kwetu ili iwe ni ngazi ya kupandia kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya matamanio yanampandisha mtu kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au yanamshusha mtu anakuwa mbaya kushinda mnyama. Hili jambo limepandikizwa, lipo kwetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaliwekea kanuni, akatwambia hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim, Suratul Qasas aya 50, Allah anasema waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, ni nani atakayekuwa amepotea zaidi kumshinda aliyefuata matamanio yake bila ya mwongozo wa Allah. Maneno haya yanatuwekea wazi kwamba kumbe matamanio ni kitu kipo na mtu anaruhusiwa kukifuata kwa kuwa kipo, lakini akifuate vipi haya matamanio? Aende nayo vipi? Aende kwa mwongozo wa Allah. Yale matamanio yabakie vile vile, lakini yafuate mwongozo wa Allah kufikia kile unachokitamani, kwa sababu bila ya kuwepo matamanio watu wasingeendea mambo. Lakini matamanio yawepo, kuwepo mwongozo wa Allah kudhibiti, kuweka nidhamu namna gani uende.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema mtu atakayefuata matamanio yake bila ya mwongozo wa Allah, huyo amepotea kweli kweli. Lakini aliyefuata matamanio yake kwa mwongozo wa Allah, huyu mtu atapanda daraja afike kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamume, nimemtamani mwanamke yule, ndio matamanio hayo. Anaambiwa kumtamani kwako sawa, ni haki, lakini kuna sheria hizi uzifuate umfikie. Pesa bwana, mimi napenda pesa sana. Sawa, ni matamanio, tumeumbiwa hilo, lakini pesa uzifikie, fanya hivi, fanya hivi, usifanye hivi, ufikie unachokitaka. Hivi ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweka hikma hii iwepo. Na akamalizia aya hii akasema hivi, inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, kwa hakika Allah hatowaongoza watu madhalimu watakaodhulumu kanuni hii. Kanuni ipi? Kuwa matamanio yapo, lakini ufuate kwa mwongozo wa Allah. Mbona wewe umeyafuata kwa mwongozo wako? Allah haongozi watu wa namna hiyo, atawaacha wapotee hivyo hivyo, kwa sababu kanuni ameiweka na taratibu ameziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, napenda niseme kwa maelezo haya kwamba Uislamu haukuweka kukataza kabisa kabisa harakati ambazo tumewekewa. Hakuna mamnuu moja kwa moja, haramu moja kwa moja. Haramu inawekwa tandhiman, kwa ajili ya kupangilia. Kila makatazo yaliyopo manake ni kupangilia zile harakati zetu, sio kuzivunja. Harakati zibakie vile vile. Tafuta chakula ni harakati za maumbile. Tafuta mke au mume ni harakati za maumbile. Tafuta mali ni harakati za maumbile. Lakini kuna makatazo ili kuweka nidhamu ya namna ya kuziendea hizo harakati. Hebu nitoe mfano hai. Kwa mfano, kwenye Uislamu mwanamke alivyoumbwa, imma achukue nafasi yeye ni mke au ni mama au ni dada au ni binti yangu au ni shangazi yangu au mama mkubwa, mama mdogo au bibi. Hizo ndio nafasi zake alivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kinidhamu. Lakini hakuna girlfriend. Hii habari ya girlfriend hii kujipangia, huyu rafiki yangu bwana, rafiki yangu tu, rafiki yangu tuko pamoja tu. Hakuna habari hiyo. Hiyo itakuwa imevunja kanuni. Maumbile yapo, matamanio yapo, kuna sehemu zake za kwenda, hakuna kuongeza cha kwako. Kwa hiyo atakayeongeza cha kwake ni dhalimu, na Mungu hamuongozi mtu dhalimu namna hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mafundisho yake ni kwamba sisi wanadamu tutakapokielekea kitu ambacho tunakipenda, kupenda ni halali, lakini upende kilicho halali. Umekipenda kilicho halali kitakupandisha daraja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pindi tutakapokielekea kitu ambacho tumekipenda lakini kitu hicho ni haramu, manake tunaanguka chini moja kwa moja kushinda mnyama. Maana maneno haya ni kwamba tuna fursa za kupanda daraja mara mbili. Fursa za kupanda daraja mara mbili kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara ya kwanza, kukifanya kitu unakipenda nacho ni halali, panda daraja uende kwa Allah. Mara ya pili, acha kitu unachokipenda ni haramu, hutakiwi kukifanya, umepanda daraja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanya unachokipenda ni halali, umepanda daraja. Acha ulichokipenda kwa kuwa ni haramu, umepanda daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, haya matamanio ukiyajua uhakika wake haswa ni kwamba tunatakiwa tuamiliane nayo matamanio yetu tulioumbiwa. Ni jambo tumeumbiwa tunalo. Matamanio ni kitu kipo, nasisitiza, lakini tukiyafahamu matamanio yetu tuamiliane nayo, kuyatumia ni ngazi ya kupandia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye mara ya mwisho tulipokutana katika khutba, tulipokutana hapa, tulizungumza kwamba tumeamrishwa tujikinge sana na fitna zilizojitokeza na zilizojificha. Pia tukaamrishwa sana tujikinge sana na adhabu ya Jahannam, tumuombe Allah atulinde na adhabu ya kabri, na tujikinge na fitna za maisha na za kifo na fitna za Masihi Dajjal.
Vitu hivi ndio tulivizungumza mara ya mwisho tulipokutana. Tukasema fitna za maisha ni ukafiri, ni kuzusha katika dini, ni kuyaendea matamanio ambayo Allah hakuyashushia hoja ya kuyaendea hivyo, na kufanya uasi katika kila tulipoamrishwa tufanye, tukaenda kinyume. Tukazungumza fitna ya kifo ni mtu kuishi alafu akaishi vibaya akafa vibaya mwishoni, na adhabu ya kabri na mengineyo. Ndugu zangu, tukazungumza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoamrisha fiili mambo yote ya kufanya na anapokataza mambo yote ya kuacha, maana yake ni kwamba hatuzuii harakati zetu ambazo ametuwekea, bali ni mpangilio wa kuziendea hizo harakati zote. Tukazisoma aya kwa urefu wake. Leo nasisitiza jambo ambalo nimelianza kwa utangulizi, nasema hivi: Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanamume na mwanamke, kila mmoja anamkamilisha mwenzie. Mwanamume na mwanamke katika hii dunia, kila mmoja anamkamilisha mwenzie, lakini lazima huu mpango ufuatiliwe. Nidhamu aliyoiweka Allah ifuatwe, ndio kila mmoja atamkamilisha mwenzie. Ikivunjwa, mambo huwa yanaharibika. Kama hivyo, nafasi ya mwanamume awe ni mume kwenye ndoa, awe ni baba, awe ni kaka, awe ni mtoto uliyemzaa, ni ami, awe ni mjomba, awe ni babu. Hizi ni nafasi Allah ameziweka Subhanahu wa Ta'ala, zipewe nafasi yake, dauru yake lazima iwepo. Mwanamke achukue nafasi yake, ni mke kwenye ndoa, ni mama, ni kaka, ni binti uliyemzaa, ni ammi yako, ammati yako, shangazi, au ni bibi, au ni mama mkubwa na mama mdogo. Hakuna nafasi ya girlfriend na boyfriend. Vitu hivi hakuna kwenye Uislamu, hakuna mambo haya. Sasa mambo haya ni fitna na vimezushwa na mpaka vimechukua nafasi kubwa katika jamii zetu. Tukasema tujikinge na fitna madhahara minha wa mabatan, kwa sababu imefika wakati hasa wasomi, watu wakiwa wamefikia kisomo, wanaitwa mtu yuko chuo kikuu na nini, hana girlfriend na boyfriend, akachelewa sana huyu. Ukipinga vitu hivyo, we vipi? Tutaishi ishi namna gani? Huyu ni mtu mwenzangu tu kazini tu, huyu ni mwenzangu tu kwa kuwa ni meti wangu huyu. Mambo gani? Ndio yametuletea matatizo, yamekuwa matatizo, matatizo. Lazima mwanamume achukue dauri yake, nafasi yake aliyowekewa, hizo tulizozitaja, na mwanamke achukue nafasi zake zilizowekwa, ili maisha yaende vizuri. Na tukafundishwa kwamba kila mmoja apewe haki yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia maneno haya, wa ati dhal qurba haqqahu, wape ndugu haki yake, mpe ndugu haki yake katika unavyovimiliki. Kila ndugu tuliyemtaja hapa, nafasi hizi tulizozitaja, anastahili haki yake katika vile vitu unavyovimiliki. Wal miskina, na mtu maskini hata akiwa ni wa mbali ana haki yake. Wabna sabil, na mtu aliyeharibikiwa haki yake. Halafu sikiliza maneno ya aya yalivyomalizika, wala tubadhir tabdhira, usitumie ovyo ovyo ukasema nimemiliki mwenyewe, ukaacha kuzitekeleza haki zinavyotakiwa. Kwa nini kutumia ovyo ovyo? Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, wenye kutumia kwa israfu, kwa kusingizia tu mali ni zake mwenyewe, hawa ni ndugu wa shetani. Wakana shaitanu lirabbihi kafura, na amekuwa shetani ni mwenye kumkanusha bwana wake, akamkanusha akamkufuru. Sasa alipomkanusha bwana wake akamkufuru, akatupambia mazengwe katika dunia, fitna akazieneza, na sisi tufanye hivyo hivyo. Akasema la uzayyinanna lahum fil ard, nitawapambia katika dunia hawa, wala ughwiyannahum ajma'in, na nitawapoteza wote. Allah akamwambia inna ibadi laysa laka alaihim sultan, waja wangu huna mamlaka nao. Basi illa man ittaba'aka minal, akasema illa ibadaka minhumul mukhlasin, ila waja wako wale ambao umewachagua hao sitowaweza. Hivi ndivyo shetani alivyochukua haki yake, alivyochukua nafasi yake. Shetani alivyochukua nafasi yake ya kutupambia, tena atupambie kwa kila namna tangu alipoahidi kufanya hivyo.
Ndugu zangu, niwaeleze kisa kimoja kwa kifupi katika hizi haki kati ya Abu Darda na Salmani al-Farisi. Salmani al-Farisi alimtembelea ndugu yake Abu Darda ambaye wamewekwa udugu ule wa imani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomtembelea nyumbani kwake akamkuta Abu Darda ametingwa na ibada fulani za swala, ibada ya kufunga, ibada ya dhikri, zimemtinga hizi mpaka amesahau ibada ya kuwa na mke. Nasisitiza tena, ameisahau ibada ya kuwa na mke. Kuwa na mke nayo ni sehemu ya ibada, tumeumbiwa vile vile, ni sehemu ya ibada zetu. Akamsahau mkewe kabisa, akatingwa na swala mpaka za usiku, akatingwa na saumu siku zote, akatingwa na adhkari kila wakati. Ndugu yake alipomtembelea akamkuta vile, akamkuta mke wake, mke wa Abi Darda yupo yupo tu. Akamwambia, una nini shemeji yangu, una nini? Akamwambia, ndugu yako bwana hana habari ya ibada hii ya kuwa na mke, ameisahau hii. Basi siku ile alipolala kwake akawa amekaa naye. Kwanza alipokuwa amefunga chakula amemwandalia rafiki yake, ndugu yake, wakati wa kula akamwambia, mimi nimefunga. Akamwambia, nimekutembelea leo, leo ule. Unanivunjia somo yangu, ule. Haya, akala kwa tabu sana. Ukafika usiku, walipopanda kitanda kulala tu, hakwenda kulala moja kwa moja, manake aliamua alale naye karibu siku ile ili amjue. Kulala naye, kulala tu, kujinyosha kidogo, jamaa amekwenda kuswali. Akamwambia, hebu rudi, rudi, rudi ulale kidogo, lala lala. Unanizuilia swala? Lala. Akamwacha vile, akamlaza vile mpaka ilipofika karibu karibu na alfajiri. Sasa akamwambia, sasa tuamke tuswali. Walipomaliza siku ile amechukia sana, akamwambia maneno haya, akamwambia, inna lirabbika haqqan, kwa hakika kwa Bwana wako kuna haki. Walinafsika alaika haqa, inna lirabbika alaika haqa, kwa hakika Bwana wako juu yako ana haki yake. Walinafsika alaika haqa, na nafsi yako juu yako ina haki yake. Waliahlika alaika haqa, na familia yako kwako ina haki yake. Fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, mpe kila mmoja haki yake sawa sawa. Wewe umesahau haki yako ya nafsi yako, umeisahau haki ya familia yako, umesahau haki nyingine, umeangalia haki moja tu. Fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, mpe kila mmoja haki yake. Huyu bwana hakuridhika siku ile, baada ya kwenda kuswali swala ya alfajiri tu akamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyotokea. Alipomshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sadaqa Salman, Salman amesema kweli, hayo aliyosema ndivyo. Kwa hiyo Mtume akatoa ikrari ya maneno yale ya Salmani, imekuwa ni sunna, ni hadithi hiyo. Sadaqa Salman, amesema kweli Salmani, kila mmoja apewe haki yake. Tena akaendelea kumwambia katika riwaya nyingine, inna Salman afqahu minka, Salman anaonekana amefahamu zaidi kuliko ulivyofahamu wewe, kwamba unafunga tu siku zote, unaswali usiku, ulali, mke umemtupilia mbali. Salman amefahamu zaidi kuliko wewe. Katika riwaya nyingine Mtume alisema laqad utiya Salmanu ilma, Salman amepewa elimu sawa sawa. Hivi ndivyo maisha yanavyotakiwa yawe. Ndugu zangu, kwa maelezo haya sikiliza Qur'ani inavyotuambia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Kwa hakika Allah anasema, kwa hakika tumeviweka vyote, tumevijalia vilivyoko juu ya mgongo wa ardhi viwe zinatan laha, ni mapambo ya dunia. Kwa nini? Linabluwahum, ili tuwape mtihani. Sasa yale ni mapambo na lengo ni mtihani. Tungekuwa matamanio hatukupewa kwa mapambo yale, yasingekuwa maana ya mtihani, mtihani usingekuwepo. Ni kwamba maumbile yetu yanatamani yale mapambo yaliyopo, lakini tumepewa mtihani, tutayaendea vipi mapambo hayo? Allah ameweka atupime. Tukienda vizuri tumepanda ngazi, tukiendea vibaya matamanio basi tumeanguka, tumewashinda wanyama. Allah atujalie kwa wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Barakallahu lana wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'na bi sunnati nabiyihil karim Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni ndugu zangu, na yosia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Ndugu zangu, tunawajibika sote tuwe na yakini kwamba tumeumbwa na Allah ili tuingie peponi. Yaani yakini hiyo uwe nayo. Allah ametuumba atuingize peponi, ndiyo lengo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia maneno haya, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, ummati wangu wote utaingia peponi ila ambaye atakataa mwenyewe. Yaani anasukumwa, anapigwa fimbo, ingia peponi, hataki. Maswahaba wakashangaa, waman ya aba ya Rasulullah, nani atakataa kuingia peponi ya Rasulullah? Mtume akawaambia, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, atakayenitii mimi ataingia peponi, atakayeniasi huyo amekataa. Sasa ndugu zangu, la pili ni kwamba Mungu alipoiumba hii pepo kwamba sisi wote tuingie, akaiwekea thamani ya kupatikana. Utatoa thamani gani uingie peponi? Na hii thamani ya kuingia peponi ndio haswa sababu ya sisi kuwekwa duniani, ili tutoe thamani ya kuingilia peponi. Ndio lengo hasa, tuko duniani, muhimu kazi yetu hasa ni nini? Ni kufanya ile thamani ya kuingilia peponi. Na kichocheo kikubwa cha thamani hiyo, narudia, kichocheo kikubwa cha thamani hiyo ni haya matamanio tuliopewa. Hicho ndio kihamasisho chenyewe. Unahamasishwa kwa yale matamanio uliopewa, yale ndio kichocheo cha kuingilia peponi, haya matamanio haya tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu sikiliza maneno haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal-laili idha yaghsha, na apa kwa usiku pindi unapofunika vile vilivyokuwa vikiangazwa na mchana, na uapia usiku mambo yake unavyofanya mpaka ukafunika vyote vilivyokuwa vimeangazwa. Wal-laili idha tajalla wan-nahari idha tajalla, na ninaapa kwa mchana pindi unapofunua sasa vyote vilivyokuwa vimefunikwa na usiku. Ni viapo vikubwa hivyo Mungu anaapa, yani kuna mzunguko mkubwa hapo unaofanya mambo hayo. Wama khalaqa dhakara wal untha, na apa kwa yule aliyeumba mwanamume akawa na dauri yake katika maisha na mwanamke anayo pia nafasi yake katika maisha. Kwa hiyo na apa kwa yule aliyeumba hivyo na namna alivyomuumba huyo mwanamume na mwanamke. Alafu akatoa majibu akasema, kwa viapo hivyo nataka nikwambieni hivi, inna sa'yakum la shatta, hakika miendo yenu ya maisha mko tofauti pamoja na alama zote zinazomtambulisha Allah. Yani kuna wengine alama wakazichukua vizuri wakaamua kumtii Allah, wengine pamoja na alama zote hizo wakaamua kumwasi hivyo hivyo. Allah anasema miendo yenu iko tofauti pamoja na nembo hizi nilizoziweka. Lakini sasa sikilizeni, endeleeni hivyo hivyo. Fa amma man a'ta wattaqa, yule ambaye atajitolea nafsi yake, mali yake, akili yake, kila kitu chake akakitoa kwa ajili ya Allah, wattaqa, na akajikinga na adhabu ya Allah kwa kufuata amri, wasaddaqa bilhusna, akasadikisha pepo iliyoumbwa kwa ajili yake kwamba ipo. Kusadikisha kuwa iko pepo imeumbwa kwa ajili yangu, manake ndipo atakapojituma huku sasa kisawasawa ili aingie peponi. Huyu akishafanya hivi, fasanuyasiruhu lilyusra, tutamfanyia wepesi, njia nyepesi, aende vizuri, si ameshafuata kanuni vizuri. Huyu mwingine, wa amma man bakhila wastaghna, yule aliyebakhilia nafsi yake, mali yake, akili yake, wakati wake, hataki kumtumikia Allah kwa vitu alivyompa. Wastaghna, akajitosha, hataki kusikia hata Mungu anasema nini. Hata ukimwambia kuna adhabu, bwana wetu tutakwenda kuona huko huko, amejitosha huyo. Wakadhaba bilhusna, akakadhibisha pepo, anasema bwana, nani alikwenda akaona huko pepo? Ameikataa. Fasanuyasiruhu lilusra, tutamrahisishia njia nzito.
Ngumu, yeye kwake ndo anaiona rahisi, ili aende huko alikochagua. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe makini. Kihamasisho hasa ni haya matamanio yetu ndio yanayotupeleka hasa tuingie pepo tuliyoikubali. Na imma mtu ataona hivyo au ataona kinyume chake, aone kwamba bwana, kwa matamanio yale alionayo anaona mimi nitapitwa, maisha yatanipita, acha nifanye ninachotaka. Bwana nani alikwenda akaona? Inna sa'yakum la shatta, hakika miendo yenu iko tofauti, pamoja na alama alizoziapia Allah zinazoonyesha ufalme wake. Allah atujalie kuwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma taf'alun.